Mpaka ya Lubumbashi yaishe ndo tuondoke. Yaani shughuli ipo mpaka ya Lubumbashi yaishe.
Nilisema hivyo eh?
Au umesahau?
Ah, nimesahau.
Ulitangaza tena, utangazia umma.
Nimesahau.
Umesahau. Mpaka moja bana.
Ah?
Moja moja moja.
Ah, moja moja.
Hamna aliyogawa utamu leo.
Amegawa nusu.
Nusu utamu.
Amegawa nusu utamu.
Au wamekutana wote wanagawa?
Wote wagawaji. Lakini amegawa nusu utamu.
Amegawa nusu utamu. Ah, okay. Bana, hongereni. Bonanza kama ambavyo mlilenga wenyewe, tumeona mambo yamekwenda vizuri. Mnajipa asilimia ngapi ya mafanikio?
Mafanikio kwa 100%. Kwanza kwa timu kushiriki, lakini pili kupata wahudhuriaji ama watazamaji wengi ndio jambo ambalo lina determine mafanikio ya tamasha letu. Tumekuwa na tamasha zuri, tumepata mshindi ambaye ni chuo cha diplomasia. Tunavipongeza na kushukuru vyuo vyote ambavyo vimekuja kushiriki bonanza letu hii leo. Linawezekana lisiwe zuri kwa 100% ni kwa sababu ya kuwa kwake kwa mara ya kwanza, lakini kwa kuwa tumedhamiria kuwakutanisha wanasimba wa kada mbalimbali na kuwashirikisha kwenye mabonanza kama haya, basi tunaamini kutakuwa na mabonanza mengi mazuri zaidi huko mbele.
Kwa kile ambacho mmekifanya, waambie wana Simba kuelekea mchezo wa kesho, maandalizi ya mwisho kuanzia kwenye utawala, lakini pia kama una taarifa zozote za sehemu ya benchi la ufundi na wachezaji.
Taarifa za benchi la ufundi amezizungumza mwalimu Mkanju, ameelezea dira yake kuelekea katika mchezo wa kesho. Mimi nazungumza kwa upande wa utawala na kwenye eneo la mashabiki. Kwenye upande wa utawala tuko vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji maandalizi yote yamekamilika. Maafisa wote ambao wametakiwa kuja kwenye mchezo wameshafika na kila kitu kimekwenda vizuri. Eneo pekee ambalo limebaki ni eneo la mashabiki ambalo tunachukua nafasi hii kuwaalika mashabiki kuendelea kununua tiketi. Yule ambaye hajanunua tiketi leo Jumamosi, basi kesho afanye kila linalowezekana anunue tiketi yake. Tunahitaji kuona mashabiki wengi zaidi katika mchezo wa kesho.
Mimi najua
Twende tukaisaidie timu yetu tushinde, tupate alama 6.
Oya, nani ana wivu hapa?
Ulisema kuna kwenye mfumo wa upigaji wa tiketi kuna mabadiliko kidogo tofauti na mechi iliyopita dhidi ya Bravos.
Oya, kuna mwana ana wivu hapa?
Nini kwa namna gani umeona mwamko wa wanasimba kuelekea mchezo huu?
Nasema wewe.
Tofauti na mechi ya Bravos kidogo hii mwitikio umeongezeka kuwa mkubwa, lakini tungependa kuwa mkubwa zaidi kwa sababu mechi ya kesho ni mechi maalum kwa ajili ya mashabiki.
Sasa inabidi nipate watu wawili watatu waje hapa kwa stage. Kama wanataka kuja hapa juu. Lakini ambao wanajua kucheza. Kama unajua kucheza ndio uje hapa.
Tunataka mashabiki wawe wengi zaidi uwanjani siku ya kesho.
Oya, okay.
Tunaamini wakiwa wengi Simba anakwenda kupata ushindi siku hiyo.
Dhamira yenu ya kulitetea taifa.
Basi. Sasa mbona hamna wadada jamani?
Dhamira yetu ni kuchukua alama 3 na inshallah tunaamini tutachukua alama 3 na tuandikishe ushindi wetu wa pili katika michuano hii ya kombe la shirikisho.
Wanaume wapungue, nataka wanaume wawili tu. Wadada jamani, wadada mnaniangusha wadada. Wadada.
Ahmed, katika mchezo wa kwanza mlioita mashabiki na mkafana katika uwanja wa Mkapa.
Wadada mpo upande huu hapa jamani.
Mechi ya pili mgeni rasmi ulikuwa wewe. Mechi ya tatu pengine labda kitu gani tukitarajie hapo kesho cha kwenda kukisherehesha katika mchezo wa kesho?
Okay. Au nikuite? Wewe ni dada basi njoo hapa. Njoo basi.
Wachezaji ndio wanakwenda kuisherehesha siku ya kesho.
Hauna utu uzima wote. Usiangushe Chalinze.
Tunaamini kwa ubora waliokuwa nao watakwenda kutoa burudani nzuri katika mchezo wa kesho.
Okay, tunaye mdada mwingine huyo hapa anaenda kuniwakilisha vizuri kabisa.
Kila mmoja ameona mchezo wetu wa mwisho pale Constantine, namna ambavyo timu ilicheza vizuri. Maana yake wanakuja kucheza vizuri tena kesho ili kuwafurahisha mashabiki wetu. Mashabiki wetu kesho wategemee kitu bora zaidi katika mchezo wetu na naamini wataenjoy.
Mgeni rasmi.
Mashabiki
Kesho mashabiki. Waite wageni rasmi, waheshimiwa.
ya waheshimiwa waje kwa wingi uwanjani kesho, naamini watafurahia. Tumewaandalia mambo mazuri na wao jukumu lao ni kuja uwanjani, furaha watu wachie sisi.
Rasmi akiwa hali ya akiwa ameifanaje mgeni rasmi?
Jezi nyekundu kesho, jezi nyekundu,
Kesho ni damu imwagike.
sare ya kimataifa nyekundu.
Hakuna kuwafananisha na nyie kwenye taifa hili.
Hakuna sababu sisi hatuburuzi mkia.
Hiyo ndio tofauti yenu.
Tofauti ya sisi na timu nyingine Tanzania hii, sisi hatuburuzi mkia kwenye michuano ya kimataifa. Hiyo ndio tofauti kubwa sisi na wao.
Wao
Ahmed, kesho tarehe 15 dirisha dogo la usajili linafunguliwa.
Tayari Elie Mpanzu Kisibila mlishamtangaza. Je, mbali na Elie Mpanzu kuna mchezaji mwingine yote ambaye mtamuongeza katika dirisha hili dogo la usajili?
Ngoja kwanza tumalize mechi ya kesho, alafu tutazungumzia dirisha dogo.
Mipango ipo ya kuongeza pengine.
Sijapewa bado taarifa na viongozi wangu kutoka kwenye benchi la ufundi.
Vipi pengine Hamza naye pia anaendeleaje huko alipo?
100%.
Tunaweza tukamuona kesho.
Kesho anazima moto.